Hajakuwa co-president katika serikali ya William Ruto. Lakini kitu ambacho mimi nataka kusema ni kwamba baba katika hali yake yote amekuwa akipigania demokrasia na amekemea vikali kulinganishana vitendo vilivyofanywa vya kuweza kuumiza vijana wetu wadogo wadogo wa Gen Z walioweza kuumizwa na polisi. Alishakemea hiyo na akasema ya kwamba ni sharti wale walikuwa wameumia waangaliwe, wale ambao walikuwa wamelazwa ndani ya mahospitali bili zao zilipwe, wale ambao walikuwa wamefariki pia vile pesa zao walizotumia katika mazishi ziweze kuangaliwa. Kwa sababu gani alisema namna hiyo? Kwa sababu aliona vitendo vilivyofanyika wakati ule Gen Z, wale vijana wetu walipokuja kwa barabara, vilikuwa si vya haki na ilikuwa isitendeke namna hiyo. Kwa hiyo yeye akasema ya kwamba kama hiyo ndio njia ambayo kutakuwa na amani tena, tafadhalini nyinyi kama serikali angalieni ya kwamba kitendo kama hichi mmekiweza kukilipia wale watu ambao walikwenda hospitali, wale watu walioumia ndani ya hospitali, walioumia katika barabara, wale walioumizwa katika hii fujo iliyokuweko na vitu vyote hivyo. Baba amesimama akasema ni lazima wale walipwe.
Tulimsikia akilizungumzia hilo na wengi walisikia katika hili na ambalo we can confirm even with our clips. Lakini ukweli pia Gen Z wana ghadhabu kwamba aliona nafasi, wale wa ndani wa Raila Odinga waliona nafasi baada ya wao kupigana na wao wakapata nafasi kuingia serikalini. Na endapo ulimsikiza Ali Hassan Joho, waziri wa madini na Blue Economy, alisema kwamba tupo ndani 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 kule akiwa Mombasa. Nikawa ningefikiria iweje Raila upande huu anasema na nyinyi mnajua hakuna mkataba, lakini hawa baada ya mapigano ya Gen Z wapo ndani.
Nataka kufafanua kitu kimoja hapa. Kiswahili ni lugha ambayo ni lazima watu waangalie. Alisema mimi tuko ndani, hata akasema ndani mara 100, lakini linalotumika ni kwamba tuko wapi? Tuko ndani. Hakusema kwa njia ya kwamba watu waliumia, kwa hiyo sisi tuko ndani. Hapana, sio hivyo.
Hakusema vile.
Mkataba wa kwamba watu wataanza kuongea na alafu wasikizane, alafu sisi ni kama tuliwapatia, tuliwakopesha wale experts wetu ambao kulikuwa wakati huo kuna fujo ndani ya nchi ya Kenya. Ilikuwa watu hawasikizani kabisa, na ilikuwa kila kitu kimeanza kuzoroteka. Hali ya uchumi ilikuwa imeanza kwenda chini, amani, kubaguana, ukabila ukaanza kuja juu. Ikawa ni lazima tuangalie ni njia gani ambayo inaweza kufuatiwa ili kuwe na amani. Na baba wakati huo ndio alitumia akili yake na akasema ya kwamba Kenya ni lazima kuwe na amani, na mambo ya kuumiza watoto wadogo haifai, ikome. Na mambo kama ni ya uchumi tutawakopesha nyinyi, kama ni watu wanne watano, tukawapatia watu watano wale experts, kwamba ketini kule, nendeni mtengeze, muangalie mambo ya serikali inaendelea namna gani, kama ni hizi wizara muziangalie vizuri na muende nazo mbele, ili kuona ya kwamba kutakuwa na matokeo ya faida huko mbele. Kumaanisha ya kwamba sisi tuliwapatia wale watu wetu kwamba katika wakati huu nendeni mkawasaidie kufanya kazi ili waweze kuendesha serikali sawa sawa. Na hatimaye baba aliposema namna hiyo, amani ilipatikana. Kulikuwa na amani na wale ndugu zetu kama ni Jomba Hassan Joho, ndugu yangu Opiyo Wandayi, John Mbadi, ya, na ndugu yangu Oparanya na yule dada yangu kutoka Turkana,